Pia moja kati ya wanandoa ambao pia wamehudhuria leo kwenye event ya Nandy ni pamoja na kakangu Petit Man, yuko na shemeji yangu Petit. Inakuwaje bro?
Eh bwana, kama kawa ni aje?
Uko poa?
Fresh kabisa.
Nakuona uko na mama hapo.
Yeah, obvious.
Okay, nimefurahi sana leo kuwaona, ni siku yenu muhimu sana. Labda pengine siku kama ya leo Petit, unaizungumziaje ukiwa na mama hapa karibu?
Ni siku kubwa kwa sababu siku kama ya leo tofauti na ukiachana na safari za kikazi, lakini kama niko mjini ni siku ambayo naitumia siku nzima ni kuwa na mke wangu.
Okay.
Kama leo tangia tumeamka tuko wote na mpaka muda huu na mpaka muda wa kulala tutaenda ni kulala wote. Kwa hiyo ni siku yake, kwa hiyo ana deserve ni kuwa na mimi siku nzima kwa siku ya leo.
Okay. Shemeji yangu hongera sana.
Asante.
Petit anaonekana nadhifu, ni mtu ambaye pia yuko smart always. Nikutana naye kapendeza, rasta ni safi, jamaa anaonekana yuko smart. Ni vile ambavyo pia tumembadilisha baada ya kuingia kwenye ndoa ama
Mi naona he always smart toka huko nyuma, labda tu toka ameoa tena amezidi kuwa smart.
yeah. Okay, kitu gani ambacho pia umembadilisha Petit?
Ana sasa hivi mara nyingi huwa anatumia muda wake kuwa na familia yake sana. Yes.
Mara nyingi nikitoka Petit huwa namuona yuko peke yake, lakini leo bwana Petit nimekuona uko naye. Ni vile ambavyo pia shemeji yangu hupendi kutoka, unamruhusu Petit atoke peke yake ama?
Sio, yani vitu vya kutoka sio vitu vyangu. Mi mara nyingi natumia muda mwingi sana kukaa na familia yangu, especially watoto wangu. Yes.
Okay.
Kwa hiyo.
Petit, tumeona ndoa nyingi zinavunjika, lakini Petit ndoa yako iko very strong.
Jamani.
Mara nyingi nakuona. Huu ni mwaka ngapi sasa kwenye ndoa?
Huu ni mwaka wa tatu sasa hivi.
Mwaka?
Wa tatu.
Hongera sana.
Asante sana.
Si haba hii.
Yeah, tunasonga, ndio maana hata nilimshauri ndugu yangu Rich Mitindo. Nimwambia Rich Mitindo, wanawake hawezi kutuacha. Tupambane kwa kila linalowezekana wasituache. Kwa hiyo hata wewe Jackie kaandika sio kakuacha, lakini wewe usikubali kuachwa.
Okay.
Kwa hiyo nashukuru Mungu akopoa, ni jambo la heri kwa sababu ndoa yangu na kwao ni ndoa ambazo zilifuatana. Kwa hiyo tunaomba Mungu atupe maisha marefu sana kwenye ndoa.
Petit, najua zinatokea misunderstanding kati yako na mke wako. Najua ni vitu vya ndani, lakini pia tunaona baadhi ya mastaa kama ulivyosema Rich Mitindo yuko na mke wake, wamegombana, mambo yameenda mitandaoni, lakini pia najua wakati mwingine mnakwaruzana. Una maintain vipi hii vitu visiende kwenye mitandao?
Mimi mke wangu ni sio mtu wa mitandao, ni kwa vitu hawezi vikaenda kwenye mitandao. Kwa sababu ni mke wangu, ni sio mtu wa mitandao. Mitandao ni yangu mimi, wala sio mke wangu. Mke wangu wala husiki na mitandao.
Okay.
Yeah man.
Sawa, uko na washikaji zako ambao hawapo ndani ya ndoa, uko nao kila siku mara kwa mara. Labda tuambie kuhusiana na vile ambavyo unakaa na washikaji. Tunaona mshikaji wako Atalunya hapo pembeni, hivi wanazungumzia zungumzia kuhusiana na ndoa kweli?
Mimi ni mtu ambaye nashauri sana washikaji, lakini naangalia kwanza na mtu amepitia vitu gani au nini. Huwezi kumshauri mtu kuingia kwenye ndoa tu haraka haraka. Lakini kama kijana wangu hapa nishamsumbua sana, na yeye amesema kwamba muda ni ukifika yeye ataingia ni kwenye ndoa. Kwa sasa hivi nimempa muda kidogo kwanza asiingie kwenye ndoa, lakini time yake haijafika.
Kwa nini?
Yaani ikifika muda tu auto.
Lakini Lunya hata kutupostia tu shemeji yetu hajawahi kuposti hata siku moja.
Huyu yuko single.
Usinitanie. Na ndio maana leo yuko mwenyewe.
Sina muona yuko kwenye.
Lunya, inakuwaje?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Sogea kidogo tupige story. Nilikuwa nakuzungumza na Petit.
Niambie.
Nimemwambia bwana yeye ni mtu ambaye yuko kwenye ndoa, lakini washikaji zake wengi hawapo kwenye ndoa. Lunya anazungumzaje kuhusiana na swala la ndoa?
Swala la ndoa ni swala serious sana, kwa hiyo sio swala tu la kukurupuka umeingia kwenye ndoa. Umeona? Ni swala ambalo mtu ukiwa tayari, unajua ndoa ni partnership ya watu wawili. Kwa hiyo kama hamjakuwa kwenye makubaliano ya kuingia kwenye ndoa, bora usiingie kwenye ndoa. Kwa sasa hivi mi bado naamini.
Bado.
Yeah, mi bado sasa hivi.
Hata shemeji yetu je kumpost Lunya?
Mi niko single. Yeah.
Mwaka ngapi?
Miaka mingi sikumbuki, lakini niko single muda mrefu sana.
Mpaka shemeji yangu amecheka. Umemsikia Lunya shemeji yako?
Yes, nimemsikia.
Eh? Unamshauri nini?
Yeye aendelee kufikiria hicho anachokifikiria. Muda atakapofika atafanya maamuzi.
Okay.
Yeah.
Peti, washikaji zako sasa hivi tunaona swala la ndoa limekuwa lime take over. Najua umekuwepo kwenye ndoa kwa miaka 3 sasa hivi. Kuna namna ambayo labda pengine unakaa na washikaji zako akina Jux wameingia kwenye ndoa, ushauri bwana, ndoa iko hivi na nini, unashauriana nao?
Ya, mara nyingi tukikutana vitu kama hivyo tunaongea, lakini ni ushauri ambao nautoa kwao ambao ni wawazi kwamba ndoa sio mchezo, ndoa sio lele mama. Kwa hiyo inabidi ni ukomae na ndoa yako na ukomae na penzi lako na umfanye mke wako ni kama rafiki yako, basi mtaishi vizuri sana.
Kuna namna huwa anakuboa shemeji yangu?
Yani kiduchu sana.
Ningesema akuboe ningeshangaa Peti.
Yani kiduchu sana.
Ila mtu amezidi sana upole. Hana matashishi ya mjini.
Huyu sio mtu wa mbwa.
Eh?
Huyu ni mtu salama kabisa.
Ukutana na comment mbaya ya Peti kwenye mitandao, unamwambiaje?
Simwambiage kitu, I kept quiet. Siongei chochote.
Wewe umwambie labda block, block huyu, block huyu.
No, sijawahi.
Okay.
Yeye mwenyewe huwa anafanya mambo yake huko. Sijawahi hata siku moja. Labda akiwa anataka kujibu ndo naweza nikamwambia usijibu, acha. Yeah.
Zawadi gani ya msingi ambayo umempa leo Peti?
Leo nimempa upendo tu kuwa naye siku nzima na anajua kama nampenda, that's nothing.
Tunaona mara nyingi washikaji zake wakina Billnass alimzawadia Nandy gari. Huko hatujafika eh?
Bado tujafika. Ila amenipa zawadi by the way. Yes, amenipa zawadi mume wangu leo.
Peti, bana enjoy mzee wangu.
Bwana, salute sana.
Haina noma. Bana kwenye Valentine, Sugar with Valentine, GB Buku kutoka Dodoma kwa mara ya kwanza. Bana mzee wangu inakuwaje?
Aise poa, inakuwaje baba?
Una enjoy show?
Au nyama sana. Noma kabisa.
Bana nimefurahi sana kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam. Umehama Dodoma sasa hivi eh?
Ah, kote kwetu hii nchi ni ya mama, kwa hiyo ukinikuta Rukwa, ukinikuta Mbeya, Tabora, Dar, kote kwetu.
Okay.
Yeah.
Sawa, nimekuwa uko close sana na washikaji zako akina Young Lunya au vipi wewe kina Country Boy, kuna Petit Money.
Yeah. Yeah.
Ya, mnafanya kazi kwa namna gani?
Ah, tunafanya kazi kwa kushirikiana, nikiwa na idea natoa, kama kuna idea nzuri inafanyika, kama ni ya kuingiza hela tunaifuata hela hivyo. Kwa hiyo shughuli zangu mimi ni kuhakikisha kwamba kama nina idea ambayo inaweza kafanya tukapata hela ndo nakuwa close. Kama idea haingizi hela basi hatuwezi kuwa close. Kwa hiyo tunakuwa close pale ambapo tunahitaji kufanya jambo ili lituongezie kipato, tuendelee kulijenga taifa letu.
Una deal na entertainment na uko Dodoma, wanasema kitovu cha burudani kiko Dar es Salaam zaidi. Lakini mara nyingi tunakuwa Dodoma, lakini pia safari hii tumehamia kabisa moja kwa moja Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya kazi na washikaji zako akina Lunya hivyo.
Of course inabidi iwe hivyo. Ujue Dodoma ni kitovu, lakini pia Dar es Salaam haikwepeki. Dar es Salaam ndo njia panda. Kwa hiyo ili mambo yako yaende vizuri lazima uanzie kwanza njia panda.
Yeah.
Kwa hiyo tunakuja njia panda afu ndo tunasambaza matawi.
Unakiri kwa muziki huko Dar, si ndio eh?
Of course mziki upo Dar, japo upo popote, lakini Dar es Salaam ndo kitovu. Kwamba ili ufanikiwe jambo lako lazima uanze na njia panda ambayo ndo Dar, then mikoani wataelewa. Ina maana ngoma yote ikiwa hit haiwezi kuwa hit kuanzia mikoani, inaanzia kuwa hit Dar es Salaam afu mikoani ndo wanaelewa.
Unakaa na washikaji wasanii, na mara nyingi wasanii wanakuwa na mastress mingi sana, kama unavyojua sometimes mnazinguana, zinakukata namna kwa namna moja ama nyingine kufanya nao kazi.
Yeah. Ah, inakata sana, inakata sana hasa pale ambapo mtu anakuwa hatambui thamani yako. Unajua tunaishi kwa kila mmoja kutambua thamani ya mwenzie. Kwa hiyo artist kama hujatambua thamani yangu mimi, inakuwa inakata sana, lakini mwisho wa siku tumeumbwa kwa ajili ya wazungu wanakuambia let love lead, na ukiangalia leo ni Valentine. Kwa hiyo mimi nawaambia tu let love lead, maisha yanaendelea.
What next kwa washikaji zako? Na mara nyingi mnajua mna mipango mingi, labda pengine tumeona show leo ya Billnass na Nandy hapa leo Warehouse. Kuna tour yoyote ambayo inakuja kwa washikaji zako wakina Lunya na vitu kama hivyo?
Hiyo ipo, lakini pia kwa sasa hivi tumejikita zaidi kuendelea kuhakikisha kwamba Tunawahamasisha wananchi wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuingia kwenye uchaguzi na kuchagua chama chetu cha Mapinduzi. Ujue mimi tofauti na kuwa kwenye entertainment, pia ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Madukani pale Dodoma mjini. Kwa hiyo jukumu langu mojawapo ni kuhakikisha kwamba naendelea kupambania kuhakikisha chama chetu cha Mapinduzi kinashika dola. Kwa hiyo sasa hivi artisti wengi ambapo tupo kwenye kuandaa vitu kwa ajili ya kuendelea kushawishi vijana wenzetu waichague serikali ya Chama cha Mapinduzi, wampe kura Mama Samia na makamu wake Emmanuel Nchimbi ili maisha yetu yaendelee kuwa bora bora na zaidi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunatua, lakini pia tunajiandaa zaidi kwa ajili ya kutoa vitu, ngoma, movie, kwa ajili tu ya kuhamasisha vijana wenzetu waelewe nini kinachoendelea kufanyika kwenye nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Okay. Sawa, tukimtoa Ben Pol ambaye pia anatoka Dodoma. Sasa hivi Dodoma inawakilishwa na msanii gani?
Wapo wengi, yupo Moni Central Zone, yuko blaza yangu legend kabisa Bushoke, yuko 16, yuko Wise One, watu wote wanachapa uongo mbaya. Kwa shout out kwa wote wanangu ambao bado wanaendelea kuhakikisha Dodoma pia inakuwa ipo kwenye ramani muda wote.
Wasanii wa Dodoma wanapata support yoyote kutoka kwa viongozi wa serikali, kwa mfano Mheshimiwa Mavunde?
100%. Juzi natoa tu exclusive, juzi si kuna movie moja tunaishuti na juzi siku mbili zilizopita tuliishiwa baadhi ya vitu, tukampigia mheshimiwa wetu mbunge wa Dodoma mjini ambaye ndo waziri wa madini na akatusaidia kwa 100%. Kwa hiyo nikisema kwamba mheshimiwa mbunge wetu wa pale Mavunde hasaidii itakuwa uongo. Anasaidia na haijawahi kutokea toka Dodoma iundwe kupata mbunge ambaye yuko bega na bega, kuanzia mabondia, wasanii wa kuigiza, wasanii wa kuimba, sijui wana michezo wa kukimbia. Yule jamaa amegusa kila sekta kama ambavyo rais wetu ameagiza. Kwa hiyo kuhusu hilo kwa kweli nampa maua yake.
Saluti sana Jibi Buku, enjoy, au sio?
Much respect, much respect bro.
One love, one love.
Nakubali.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.